Mwĩtĩo. Na rĩrĩa ngwaria ũhoro wa mwĩtĩo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, okorwo gwĩ kĩndũ gĩthũkagia mũndũ na ngwatanĩro yake na Ngai, nĩ kĩndũ twĩtaga mwĩtĩo. Tondũ mwĩtĩo ũtũmaga mũndũ age kuona Ngai, mwĩtĩo ũtũmaga mũndũ araihĩrĩrie Ngai, mwĩtĩo ũtũmaga mũndũ age gũtĩĩa Ngai. Mwathani Ngai arotũteithia. Na ariũ na aarĩ a Ithe witũ, okorwo kũrĩ ũndũ Ngai athũire, nĩ kĩndũ gĩtagwo pride. Mungu anachukia sana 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 majivuno. Ni kwa sababu Mungu nafikiria mimi, na hivyo ndivyo ilivyo. Mungu huuliza, ni nini binadamu ataweza nipatia? Ni nini Mungu wewe binadamu utaweza mpatia Mungu, ndiposa Mungu awe atakuheshimu wewe? Bwana wetu atusaidie. Kwa hivyo maringo mbele ya Mwenyezi Mungu ni kazi bure, ni kitu bure, ni kwa sababu wewe in return you can give God nothing. Lakini Mungu kwa sababu ya neema na baraka zake na neema zake zote, yeye hukujalia kwanza uhai wa uzima. Mungu hukujalia afya. Mungu hukujalia chochote ambacho uko nacho, ndugu na dada yangu. Na kwa hivyo tukishajua hivyo, tunafaa kuweka maringo kando katika maisha yetu, tweherie mwĩtĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mwathani arotũteithia. Bwana atusaidie kanisa. Koguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pride, ama naongelea juu ya majivuno ama maringo mbele za Mwenyezi Mungu. Na kuna kitu kimoja hunifurahisha, ni kwa sababu wale ambao wanajihusisha vizuri na Mungu, wale wote ambao wanakubali kuishi karibu na Mwenyezi Mungu, basi maisha yao hufanikiwa ni kwa sababu wameweka maringo kando. Je, wewe siku ya leo utakubali kuweka maringo kando ndiposa uweze kwenda unyo unyo na Mwenyezi Mungu nigetha mũtwarane na Ngai? Nĩ ũkũiga mwĩtĩo kando, nĩ tondũ rĩrĩa mwĩna mwarĩ wa ithe witũ ũreka maũndũ, ndwĩkaga ũndũ nĩgetha ũherie mũndũ ũrĩa mwĩ nake, ndwĩkaga ũndũ nĩgetha ũherie Ngai, lakini wewe unajiweka kwenye shida wewe mwenyewe. Mungu wetu atusaidie kanisa. Amen. Can someone say amen?
Amen.
Nataka kuongea katika kitabu cha Methali. Ndimo. Kitabu cha Methali. No, Zaburi, sorry. Kitabu cha Zaburi 101. The book of Psalms 101. Na nitaanza na mstari wa pili. Mfalme Daudi ambaye ameandika Zaburi, huyu mtumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo aliyaangalia katika yeye na uhusiano wake na Mungu. Na ingawa alikuwa mfalme, alikuwa kiongozi, mtu ambaye aliheshimika na Mwenyezi Mungu, lakini kuna mambo machache ambayo aliyoyatenda na akakata kauli katika moyo wake. Ni kwa sababu aliweka ufalme wake kando, akaweka ukuu wake kando, akaamua na moyo wake ya kwamba atamtumikia Mungu. Na ndio maana tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 101 na mstari wa pili, ningependa kusomewa, ama kwanza nisome na Kiswahili. Biblia inasema hivi: nitaiangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Nitaiangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Thome hiyo waka.
Nĩngũtũũra nyendete mĩthiĩre ya ũũgĩ ũrĩa wa ma.
Mtumishi wa Mungu hapa anauliza swali. Kwanza amefanya commitment mbele za Mwenyezi Mungu, na ndio ningekuhimiza ndugu na dada yangu, kabla ya kutaka Mungu aje kwako, you have to commit yourself on something. Na ni righteousness ambayo Mungu anahitaji kutoka kwako. Nĩ ũtheru na ũthingu Ngai arabatara kumagia kũrĩ we, nĩgetha ũgĩe na mwĩhĩtwa, nĩgetha ũgĩe na ũndũ ũrĩa mũngĩaranĩria na Ngai na mũngĩtwarana nake Ngai. Na nĩkĩo Daudi we augire atĩrĩrĩ, ethuthuria ngoro-inĩ yake rĩ, akiuga nĩegwĩthuthuria mĩthiĩre-inĩ na mĩkĩre-inĩ yake. Akĩrĩkĩrĩria ũguo aroria atĩrĩ, ĩ nĩ rĩ Ngai ũgoka kũrĩ niĩ? Ngai aroka kũrĩ Daudi gwĩka atĩa? Mungu anakuja kwa Daudi kufanya nini? Mungu anakuja kwa Daudi ndiposa aweze kumpa sikio, ndiposa aweze kuichunguza mienendo yake. Daudi kuna jambo alitaka katika maisha yake. Uhusiano wake na Mungu alitaka uwe wa dhati. Alitaka uhusiano wake na Mungu uwe ni ushirika ambao utamsaidia katika maisha yake ya kidunia. Bwana wetu atusaidie. Amen.
Amen.
Ndio maana mtumishi Daudi anauliza, ni lini Mungu utakuja kwangu? Nitaiangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Akaendelea na kusema ya kwamba nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Bwana wetu atusaidie. Daudi hakusema tu ni katika ufalme atakaa katika njia ya unyofu, lakini anamkonfamia Mwenyezi Mungu ya kwamba hata ndani ya nyumba yake atakaa katika njia ya unyofu. Sisi wengi wetu, ndugu na dada zangu, huwa tunakataa, nĩtũregaga gũikara na njĩra cia ũthingu ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No Daudi agĩkena nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe amenyete, akĩikara na njĩra cia ũthingu mbere ya maitho ma Ngai, marĩa mothe arĩbataraga Ngai witũ nĩ arĩmũhingagĩria. Mwathani Ngai arogocwo. We no ũhote kũiga mwĩhĩtwa ta ũcio? Ũyũ nĩ mũthamaki na ndarĩ kĩndũ araga. Wacha sisi ambao hatuna chochote na maringo tuko nayo tele, tuko na majivuno, tunajisikia sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu maringo kwa binadamu ni kazi bure. Mwĩtĩo waku he mũndũ ũrĩa ũngĩ wa thĩ nĩ wĩra wa tũhũ ũrutaga mũno mũrũ wa Ithe witũ. No rĩrĩa ũretĩĩra Ngai, Ngai nĩ aiguaga ũũru, Ngai nĩ arakaraga, ni kwa sababu anajua ya kwamba mimi ndiye nilifanya hii udongo, kwa sababu sisi ni udongo. Majivuno ni ya nini? Maringo ni ya nini? Ndio maana mtumishi Daudi akasema, nitaweka maringo kando. I will do away with pride in my life. Na akasisitiza akasema, sio katika kwa ufalme peke yake, hata ndani ya nyumba yake ataweka maringo kando. Ndio wanayo waka.
Gwakwa mũciĩ ndĩrĩikaraga o na mĩthiĩre o ĩrĩa ya ngoro nene.
Bwana atusaidie. Hata kwangu nyumbani nitakaa na mienendo ya utakatifu, nitakaa na mienendo ambayo imekamilika mbele ya macho yake. Ni kwa sababu ndugu na dada yangu, watu wengine hukosea wanapofikiria utakatifu unahitajika kanisani peke yake. Asha, utakatifu unahitajika kutoka katika nyumba zetu. Aidha wewe ni bwana, aidha wewe ni bibi, aidha wewe ni mtoto, aidha wewe ni bwana. Ndugu na dada yangu, utakatifu unahitajika. Na ni juu yako ndugu na dada yangu kudumisha utakatifu. Ndugu na dada yangu, ni jukumu lako kuwa mtu mkamilifu katika maisha unayoishi katika dunia. Ni kwa sababu kama hautakuwa mtu amekamilika machoni pa Mwenyezi Mungu, basi whatever you are doing itakuwa in vain. Mungu wetu atusaidie. Bwana asifiwe. Daudi baada ya kutambua hayo, kuna jambo alifanya. Kuna kauli alikata katika moyo wake.
Mambo ambayo alipendekeza ni lazima yazingatie, ndiposa ukamilifu wake ukaonekana mbele za Mwenyezi Mungu. Hebu tusome mstari wa pili au wa tatu, ndugu yangu.
Ũndũ wa ũgenyu gũtirĩ ngaiga maitho-inĩ makwa o na ũrĩkũ, ciĩko cia arĩa mehokaga nĩ gũthũũra ndĩcithũire.
Basi inasema hivi, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Sitaweka neno la uovu mbele ya macho yangu. Bwana wetu atusaidie. Daudi akaapa mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu alijua asipojitakasa, asipotengeneza njia zake ziwe nyofu mbele za Mwenyezi Mungu, mbali basi ufalme wake hautakuwa ukimfaa chochote, maisha yake hayatamfaa na lolote. Na haya anatenda kwa sababu gani? Ni kwa sababu alijua ni lazima akae karibu na Mwenyezi Mungu, ndiposa ufalme wake uweze kudumu, ndiposa nyumba yake ikaweza kusimama. Je, wewe nĩ uigaga mĩhĩtwa ta ĩyo kĩgongona-inĩ kĩa ngoro yaku? Tũcokere rĩngĩ ciugo icio.
Nĩ ũndũ wa ũgenyu gũtirĩ ngaiga maitho-inĩ makwa o na ũrĩkũ, ciĩko cia arĩa mehokaga nĩ gũthũũra ndĩcithũire.
Biblia inasema hivi, sitaweka mbele ya macho yangu neno lolote la uovu. Ndugu na dada yangu, mbona wewe huweka uovu, ũigaga ũũru, ũigaga maũndũ ma ũgenyu mbere ya maitho maku nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩke maũndũ macio, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Nĩ tondũ rĩrĩa weka maũndũ ma ũgenyu, weka maũndũ contrary kũrĩ Ngai. Ndugu na dada yangu, basi uhusiano wako na Mungu huwa unaondoka. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta mũndũ mwĩtĩi. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ athũire mwĩtĩo. Nĩguo mũhunjia na nĩ maandĩko. Ngai nĩ athũire mwĩtĩo. Na Daudi rĩrĩa arĩkirie gũkũrana, akajua ya kwamba lile jambo humkasirisha Mwenyezi Mungu, basi alijua ataondoa majivuno katika maisha yake. Bwana wetu atusaidie. Amen kanisa. Keep away pride in your life. Keep it off in your life. Ni kwa sababu ndugu na dada yangu, ukikaa katika maringo, ukikaa katika majivuno, basi naye Mungu hamtakuwa pamoja naye. Kuwa mtu ambaye ananyenyekea, kuwa mtu ambaye ni mtulivu, kuwa mtu ambaye ana heshima katika lolote analolitenda katika dunia hii. Mungu wetu atusaidie. Biblia inasema hivi, B mstari wa 3, kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Uga ũguo ndĩrenda.
Ũndũ wa ũgenyu gũtirĩ ngaiga maitho-inĩ makwa o na ũrĩkũ, ciĩko cia arĩa mehokaga nĩ gũthũũra ndĩcithũire, ndingĩtĩkĩra ikangwatĩrĩra.
Mwathani witũ aroheo ũgoco.
Amen.
Daudi akasema hivi, kazi ya waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Mundu wĩthuthurĩtie ngoro yake, mundu ũnyihĩte. Sikudharau ndugu na dada yangu, lakini kiwango cha mtu ambaye anaongea maneno haya tunaongea ni mfalme, nĩ mũthamaki, gũtirĩ kĩndũ agĩte mũhunjia mũndũ ũyũ, no nĩ arona ciĩko cia andũ arĩa matekaga maũndũ mega nĩekũregana nacio. Thiritũ ya andũ arĩa mathiaga na njĩra ĩtarĩ nũngĩrĩru, Daudi akĩona no ehereire thiritũ ĩyo. Je, wewe utaweza kubali huo mpango wa Daudi katika maisha yako? Uchukie watu ambao hawaenendi ama hawaambatani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kuchukia wale, unafaa kujichukia wewe mwenyewe, wambe wĩthũre we, nĩgetha njĩra yaku ĩrũngĩrĩre. Mwathani witũ arogocwo. Tondũ ona kũmena mũndũ na maitho na ngoro no wĩra wa tũhũ, tondũ we ndũmbĩte mũndũ.
Mwathani aitũ tusaidia. Hujaumba mtu na kudharau mtu na macho na roho, hiyo ni kazi bure unafanya. Ni kwa sababu muumba wake ana haki juu yake. He has right in the presence of God. Unafaa wewe mwenyewe kwanza ukate kauli katika moyo wako. Nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ ya Mwathani aitũ arogocwo. Just have that in your heart and mind. Alafu relationship yako na Mungu, it will be a double sure. Mungu wetu atusaidie. Mstari wa 4 unasema hivi: moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Mathomere mweri
Ngoro hotomu no mũhaka ĩnjeherere.
Atĩ ngoro hotomu
No mũhaka ĩnjeherere.
Ni lazima iondokee.
Ũũru-rĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩkorwo njũaine naguo.
Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Ndugu na dada yangu, hivyo ndivyo Biblia inatuambia leo. Tweherie ngoro cia ũũru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha nake Ngai agĩe na njĩra, agĩe na muoroto. Mĩkĩre yaku ĩtuĩke nĩ ya kũgocithagia Ngai, mĩkĩre yaku ĩkorwo nĩ ĩrĩkenagia Ngai, na rĩrĩa nawe wathiĩ na mĩthiĩre ĩyo, unapoenenda na hizo njia, ndugu na dada yangu, basi it's a double sure God presence will be with you. Mungu wetu atusaidie. Ni kwa sababu Mungu atakuwa amekukaribia, kwa sababu umenyosha njia zako, matendo yako yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini wakaidi hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ngai witũ arotũteithia. Andũ acio etĩi, the pride people. Na ndio maana Daudi, niliongea katika nikianza kuhubiri ya kwamba Daudi aliamua maringo na majivuno atayaweka kando. The pride people hawa hawawezi kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu already washatekwa nyara na shetani mwovu. Shetani ashawashika nyara, ndiposa akawapotosha zaidi. Daudi akiuga nĩ kũregana na ũndũ wothe mũũru na agathũra arĩa matirikaga Ngai. Mwathani Ngai arotũteithia. Daudi akaapa. Huyu ni mtu ambaye anatafuta wema na uzuri na uso wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni ũgũcaria wega wa Ngai, utatafuta wema wa Mungu na njia hiyo ya kukaa chini na kujiita mkutano, vile utaishi uhusiano wako na Mungu utakuwa wa hali gani? Hapa si vile tutakuwa na Mungu, hapana. I'm talking about personal issue with your God. Ndugu na dada yangu, ningekuhimiza geuza mienendo unayotembea nayo, wacha maringo, weka pride kando, ndiposa uweze kwenda unyo na unyo na Mwenyezi Mungu. You walk step by step with God. Lakini tukikaa na maringo, ndugu na dada yangu, we are wasting our time, na hakuna wa kukuuliza hapa, kwa sababu mimi sijapewa jukumu la kuhukumu, sijapewa. Hata mimi natafuta huo uzima wa milele. Kwa hivyo nitapata dakika gani ya kukuhukumu wewe, ila hali mimi ninafaa kujitakasa, ila hali mimi ninafaa kuenenda na mienendo vizuri. Mungu wetu akatusaidia.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja Daudi alisema hapa sasa, ndipo nataka ukitegee sikio. Hata kama mimi sitakuhukumu, kuna kitu kimoja Daudi aliona na akaona ukaidi wa mtu umekuwa too much, and he said he will take action. Daudi alichukua hatua. Mstari wa 4 kama unasema nini?
Ngoro hotomu no mũhaka ĩnjeherere, ũũru-rĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩkorwo njũaine naguo.
Ũrĩa ũcambagia mũthuri tiwe na hitho, ũcio nĩ kũniina ndĩmũnina.
Wacha hapo kwanza. Msingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Daudi ameanza kuchukua sheria mkononi mwake. Ni kwa sababu aliona watu wamekuwa wakaidi sana. Nĩ tondũ kũrĩ andũ matũraga manyonyaga andũ, makũnyonya andũ, yani mathiagĩra andũ rungu. Andũ matũraga mũceneneko nĩ tondũ wa andũ a Ngai. Mwathani witũ arotũteithia. Andũ matũraga mathiagĩra andũ a Ngai. Daudi akiuga andũ acio a mũceneneko, hawa watu ama majirani ambao wewe unawachukia, Daudi akasema yeye atachukua hatua, ni kwa sababu nitawaondoa katikati ya watu. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Usikubali mambo yafike hapo. Ni kwa sababu unapata mtu akiwa too much katikati ya watu huondolewa na watu wanapata amani. Bwana atusaidie. Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anamaanisha. Ni kwa sababu alikuwa akifuatana na hao watu ambao hata kwa majirani yao. Hebu nisome na Kiswahili, nasema hivi mstari wa 5. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitamvumilia na yeye. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Hakuna haja, ndugu na dada yangu, kuwa na macho ya kiburi. Wacha kiburi katika maisha yako. Leave pride aside, ndiposa uweze kuandamana na Mwenyezi Mungu. Na ninapokuelezea haya, ndugu na dada yangu, ni kwa sababu Daudi aliona mambo haya na akajua hawa watu wataendelea kuharibu uhusiano wa Mungu na watu wake. Daudi alipomchukua mke wa Uria na akatumiwa mtumishi wa Mungu, alipewa option tatu: aidha watu wa Israeli wamalizwe, aidha familia yake ipate shida, ama yeye apate shida. Daudi kuna kitu moja alinifurahishia, hangependa taifa la Waisraeli wapate shida, na sababu yake wao hawakuwa wamekosea. Hangetaka familia yake ipate ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu familia haikuwa imekosea. Daudi yeye peke yake ndiye alikuwa amekosea, na hapo ndipo Mungu alitaka hata na yeye kwanza kumweka Daudi katika uhusiano wake kando. And this forced God, Daudi akasema, afadhali nianguke mkononi mwako Mungu wangu, reke tu Ngai ngwe moko-inĩ maku. Ni andũ aigana, ni wangapi wataweza kubali hivyo? Ama wao wasukumia wengine shutuma. Una direct nini, nini, your message kwa watu wengine. Unaanza kusema ni fulani, ni mchungaji Justin, yeye ndiye alifanya nikosee haya. Mungu hataki hayo. Ile kamchezo ilichezwa kule Eden na mzazi wetu wa kwanza, ati ni yule mwanamke ulinipatia ndiye ameniweka kwa hii majaribu. Hayo Mungu hayasikiagi. Those are lame excuses. Na tuache masababu ambayo yamelemaa. Ndugu na dada zangu, stop justifying your mistakes. Ni kwa sababu Mungu anataka yule mtu ambaye atakuwa tayari kukiri na kukubali makosa, ndiposa Mungu akapata nafasi ya kumsamehe. Mungu wetu atusaidie kanisa.
Amen.
Don't forget my message is keep away pride in your life, in your relationship with God, because God hates pride. Daudi akaona kuna watu wanachukia majirani wao kisiri. Kwanza anatumia jina siri. Kũrĩ andũ maragĩrĩra andũ ao kĩhitho. Kũrĩ andũ macukanagĩrĩra andũ ao kĩhitho. Wewe wacha kuwa msaliti katika maisha yako. Be a truthful person. Kama wewe umeokoka, kama vile Chalia tuambia, no one is vicious ambaye anakuja kanisani. Hata mimi ambaye Na kuja kutafuta huo utakatifu, ndugu na dada yangu. Na ndio maana hata maneno haya ninayoyasema, hata na mimi ni lazima nijihubirie. Mũceneneko kuonera andũ, maũndũ macio mothe tũbatiĩ nĩ gũtigana namo kanitha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, okorwo ma tũrĩ athii a rũgendo. Mstari wa mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitamvumilia naye. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakaae nami. Daudi akiuga atĩ akamũmwari wa gatandatũ.
Maitho makwa-rĩ, marĩroraga o andũ arĩa ehokeku
Maitho makwa, maitho makwa marĩroraga o andũ arĩa mehokekete.
Tũikaranagie nao.
Kenya wao. Daudi akiuga ndegũikara na andũ matarĩ ehokeku. Na rĩrĩ, favor ya Daudi rĩ, ĩrĩkoragwo igũrũ rĩa andũ arĩa peke yake ehokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani witũ arogocwo. So don't assume ati kwa sababu unakuja kanisa macho ya Mungu itakuwa juu yako. Hiyo ni uongo, unajidanganya ndugu na dada yangu. Ni kwa sababu Daudi amesema na ameconfess macho yake ama neema yake atakuwa ikiwaachilia tu kwa watu ambao ni waaminifu. If you want grace ya Mungu iwe juu yako, lazima mienendo yako na tabia yako ibadilike, ndugu na dada yangu. Uwe mtu ambaye si wa kuendea mwenzake kisirisiri. Tiga gũtuĩka mũndũ wa mũceneneko, tiga gũtuĩka mũndũ wa kwaragĩrĩra andũ arĩa angĩ. Tuĩka mũndũ ũngĩrũgama na mũrũ na mwarĩ wa ithe wao na ũhoro wa ma. Ngai witũ arotũteithia. Rekeni ũhoro wa ma ũtũtongoragie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ni kwa sababu tukiongozwa na haki mbele zetu, basi furaha ya Mungu itakuwa tele katika maisha yetu. Mtu ambaye habadilishi haki ya mtu kuwa ubaya, mtu ambaye hakubali mtu apate haki yake, huyo hawezi ambatana na Mwenyezi Mungu. Je, wewe ambao umekaa mahali pale, ni mara ngapi huwa unabadilisha haki ya mtu? Wogomagia kĩhoto kĩa mũndũ atĩa? Ũgatuĩka we nĩwe waragĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu, we nĩwe ũcukanagĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu, we nĩwe ũthũkagia mũciĩ, we nĩwe ũthũkagia wĩra wa mũndũ. You spoil people's relationship. Wewe ni Judasi, ndugu na dada yangu, juu wewe ni msaliti. Mstari wa 7. Kama ngoja usome. Rĩkia.
Maitho makwa marĩroraga o andũ arĩa a bũrũri arĩa ehokeku tũikaranagie nao.
Nĩguo.
Ũrĩa ũgeragĩra o njĩra ĩrĩa nginyanĩru-rĩ, nowe ũngĩndungatagĩra.
Sikia mtumishi wa Mungu vile anavyosema Daudi, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami, na yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Mũndũ ũrĩa ũrĩthiaga na njĩra cia ũthingu, ũcio nowe Ngai nĩwe ũrĩtungatagĩra Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Ciugo icio ciuma kanua-inĩ ka Daudi. Waga gũtuĩka mwĩhokeku, if you are not trustworthy in this church, you are worthless. Let me tell you that without fear of any contradiction. Kama hutakuwa mwaminifu kwa hili kanisa, you are worthless. Na haufai hapa, ndugu na dada yangu. Ni kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu na ila hali wewe si mwaminifu mbele za huyo Mungu. Amcokerere na Gĩkũyũ. Tondũ andũ aingĩ nĩ Agĩkũyũ haha ndiona mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ.
Maitho makwa-rĩ, marĩroraga andũ a bũrũri arĩa ehokeku tũikaranagie nao.
Yes.
Ũrĩa ũrĩgeraga o njĩra ĩrĩa nginyanĩru-rĩ, nowe ũngĩndungatagĩra.
Bwana atusaidie. Yule ambaye ataenenda na mienendo ya ukamilifu, huyo ndiye Mungu atamkubali kutumikia.
Rĩu we rĩ, okorwo ndũgũgĩtungatĩra Ngai na ma na roho rĩ, haja yako ni nini katikati ya watu wa Mungu? Bata waku nĩ ũrĩkũ? Ni vizuri kujiuliza hivyo. Unaponenda nyumbani, jua ya kwamba Mungu anauliza haja yako ni gani kama hutanitumikia kwa haki na ukweli katika huduma zako. Na Daudi akasema hatamkubalia mtu wa aina hiyo, yeye atakubalia mtu ambaye ako tayari kuwa mkamilifu. Mũndũ ũtarĩtuĩkaga wa mũru, mũndũ ũtarĩtuĩkaga wa gũcukanĩra, mũndũ ũtarĩtuĩkaga wa rũthũro, mũndũ ũtarĩkoragwo na ngoro ya ũũru, tondũ Ngai endaga ngoro horeru. Hebu nikuulize swali tu, hata nikikutenda ubaya kwa aina gani, ndugu na dada yangu, Mungu asiponipeana mikononi mwako, what can you do? What can you do, my brothers and my sisters? Huwezi jilipishia chochote, otherwise utajipata umeanguka kwa majaribu badala ya kupata haki yako. Mstari wa 7, soma sasa.
Mũndũ ndĩra thĩ gũtirĩ ũngĩikara gwakwa. Mũndũ waragia ũrongo-rĩ, ndangĩĩhanda harĩa ingĩmuona.
Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, atĩ mũndũ ndĩra thĩ. Daudi arauga ndangĩikara gwa o kwa Ngai nĩkuo gũikaraga andũ arĩa marĩanagĩra thĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwa Ngai nĩkuo gũikara andũ mahana ũguo? Aca. Na koguo nĩ wega wĩyũrie mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, utakubali kubadilika? Utakubali ndugu na dada yangu uwe mtu wa kiwango kingine, sio kile cha kwanza. Kiswahili inasema hivi, hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Atĩ mũndũ wĩkaga maũndũ ma wongogu ndagetĩkĩrĩka maitho-inĩ makwa. No ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ Daudi ũrauga ũguo, tondũ nĩ aturĩtwo, nĩ aiguĩte ũũru nĩ andũ arĩa aikarĩte nao na akona mĩtugo ĩrĩa mareka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Je, na mbele za Mwenyezi Mungu huyo mtu anakaa aje? Nikimalizia mstari wa 8 tusomee.
O rũcinĩ o rũcinĩ arĩa imaramari othe me bũrũri ndĩrĩmarokagĩra o kũmanina, nĩgetha arĩa othe eki maũndũ ma waganu ndĩmang'ũrie mathire itũũra-inĩ rĩa Jehova.
Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Bwana wetu atusaidie. That is the message. The pride people. Tũtigane na mwĩtĩo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Okorwo ndũkwenda kũrutwo nyũmba-inĩ ya Ngai, Mwathani akorwo ũgoco. Na nĩkĩo gĩkoragĩrĩra mũndũ kũhunjia aikara haha tondũ nĩambĩrĩria kũigua ena kamwĩtĩo, mũndũ ũcio ndangĩathĩkĩra kanitha. Mũndũ ũcio mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ndangĩathĩka nĩ atungati, ndangĩathĩka nĩ ashirika wenzake, ona angĩgeria kwarĩrio akubali kubadilika. Naye Mungu ana confess vizuri through the message ya mtumishi wake Daudi, hawa watu nitaondoa katikati yenu. Nĩ tondũ andũ acio rĩ matuĩkĩte mĩigua, they are thorns, matuĩkĩte cong'e wa gũikara makĩndungadungaga andũ, wamekuwa mwiba katikati ya watu wa Mungu. Na Mungu kabisa nawahakikishia, this is a message, ndũkamĩkue oro ũguo, ma Ngai nĩ ekũmeheria gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ĩyo mĩigua, take me note, it is a message, a spiritual message. God atakuja kuondoa hawa watu. Ĩyo mĩigua ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ya gũikaraga ĩgĩthecathecaga andũ, Ngai no ekũmĩeheria. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie.
Gatuĩke nĩ igwa gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tuwe watu ambao wana upendo, tuwe watu ambao wanajaliana, tuwe watu ambao wanashirikiana, tuwe watu ambao wanajengana. Na tukiwa na all those qualifications, then you are here to stay, you are here to live, and you are here to receive the blessings from our mighty God. Bwana atusaidie. Lakini kama utakuwa vice versa, I'm sorry, kwa sababu the word ya Mungu, marakara ma Ngai matigũtiga mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani witũ arogocwo. Na tiga nĩ ithuĩ tũregaga gwĩcokera, tiga nĩ ithuĩ tũregaga kwĩyũria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mathĩna mangĩ tuonaga si mambo ya kawaida. Jumapili iliyopita kuna kitu tuliongelelea hapa, and the message was saying this is why everything started to go wrong in your life, ambayo utaisoma katika kitabu cha Joshua 7, Joshua 7 7 verse 11 to 13. Kwa nini unaonyesha adui mgongo? Wonagia thũ ciaku mũgongo nĩkĩ? Tondũ nĩ ũremagwo nĩ gwĩtiria, unashindwa kustahimili yale mambo ambayo yako mbele yako. Na ũngĩkĩonia caitani mũgongo nĩkĩ ekaga? No gũgũteng'eria gũteng'eragia nĩgetha akũrage. Mwathani witũ arogocwo. Na tũkĩrana tũtikuonia caitani mũgongo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa tũragerera. Tũkũrũgama wĩre caitani, "Niko hapa, I face you, devil." And that is where your life starts going wrong in this life you have been granted by God. Huwezi kusimama mbele za adui zako kwa sababu you are a coward, and we don't want cowards in this church. Tunataka mtu ambaye tukisema ni hivi, forward ever, backward never. Na tukifanya hivyo, ndugu na dada zangu, tujue Mungu wetu atatubariki and everything will start going the right way in your life as a Christian. Mungu wetu akawabariki.